Huku suala la ajira miongoni mwa vijana likisalia kuwa kizungumkuti hasa wanapomaliza masomo, shirika moja la kimataifa limezuru kaunti ya Kisii kuwapa mafunzo kisha kuwatafutia ajira vijana kama hao. Mamia ya vijana kutoka Kisii walijitokeza katika warsha hiyo ili kutimiza ndoto zao za kujitegemea kiuchumi.
Kwa kawaida ukuaji wa uchumi wa nchi hutegemea vijana. Nchini Kenya, takwimu zikionyesha idadi ya vijana ipo katika asilimia 72. Lakini suala la ajira miongoni mwa vijana hawa limesalia kuwa donda ndugu, wasijue ni vipi watakavyojimudu kiuchumi. Ni kufuatia hali hii ambapo shirika la kimataifa linalojulikana kama Teens International Organization limeamua kuwatafutia vijana wasio na ajira kazi.
Every year in Kenya, we have about a million young people who leave high school or university and they enter the job market. Most graduates today are saying hakuna kazi. Kwa Mkenya anasema kazi ya kutafuta kazi Kenya ni kazi kuliko kazi yenyewe. So we have come together with many young people and we've mobilized youth who we are preparing for the job market under the brand of job creation.
Aidha, Bi Waweru wanatudokezea kwamba dhamira yao ni kubuni ajira kwa vijana ili na wao waweze kujisimamia kiuchumi.
So far, we have on board at least not less than 50,000 young people within Kenya who are working. And it is globalized, it's international, and anybody can get the chance to work with us.
Willis Otieno ni mmoja kati ya vijana walionufaika. Kwa sasa anajishughulisha kufundisha vijana kote nchini, akisema suala la ukosefu wa ajira huweza kusuluhishwa tu iwapo vijana watajitosa katika ulingo wa ubunifu wa ajira.
So what we need is the acquired skills. If they can be brought together, then the young people bring their skills together. It doesn't matter your education level. All it matters is bring your personal skills. Then these skills can be put into place and you can be very productive in the country.
Ni kauli inayoungwa mkono na Joseph Mbithi ambaye pia aliacha kazi yake ya mjengo ili kujiunga na shirika hili. Baada ya kukamilisha masomo yake katika chuo kikuu, sasa yeye ni kielelezo cha vijana katika jamii.
I've seen a change in my life. I've transformed many youth who are jobless, they are outside. Currently now, I've transformed 3,700 youth who are jobless.
Huku suala la ajira miongoni mwa vijana katika kaunti ya Kisii likizidi kuwakosesha usingizi vijana hawa, kwa sasa zaidi ya vijana 1,000 wamejitokeza ili kujiunga na shirika husika angalau na wao waweze kujikimu kiuchumi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen,